Ikiwa nataka tuendelee na somo ambalo linasema isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Leo ni part 2. Leo ni part 2 ya somo hili. Ni somo nzuri. Mambo haya tuliona ya kwamba Paulo aliyazungumza katika Wakorintho wa kwanza 9:27, na nitayarudia maneno haya kwa ajili ya usalama kabisa, kwa ajili ya faida yetu. Part 2 ya somo ambalo linasema isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Na haya maneno tuliyapata kwenye Wakorintho wa kwanza 9:27. Paulo anasema kwamba bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. So kuna maneno kwamba nautesa mwili wangu na kuutumikisha. So tukaona kwamba watu wengi wanapoona hivyo wanaanza kusema kwamba usipomtumikia Mungu kwa bidii na kujitoa, basi na kutesa mwili wako katika kuomba na kufunga na kujinyima, kwamba Mungu atakukataa, wesi faulu kupenya katika ufalme wa Mungu. Lakini tulikuwa na huo mtiririko, tukaangalia msingi mzuri kuangalia mambo haya. So tulizungumza mambo kadhaa kwamba ni muhimu sana mambo haya kuweza kuzingatia unaposoma Biblia yako, uwe unayazingatia mambo matano. Nafikiria tuliyasoma pale, tuliyasoma. Tukasema kwamba ukijizoesha kufanya mambo hayo matano ni ngumu sana kuangukia kwenye mteko, kwenye matangobori. Yaani kuna mambo wakati wote unaposoma Biblia ukiyazingatia, inakuwa ni vigumu wewe kuangukia katika matangobori, mafundisho ambayo ni mapotofu. Na tuliangalia mambo haya kwa Paulo. So tukaangalia kwenye muktadha wa Paulo anapozungumza habari za ambazo tunaziona kwenye mstari wa 27. Kwenye muktadha wake naona tukasoma 1 Corinthians chapter 9 7 to 9. Nafikiria tulisoma kwenye muktadha namba 8 inasema je, acha nisome namba 6 7 mpaka 9. Anasema ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa karama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achunguzaye kundi? Ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Na tunasoma hizi habari kwa kutokana na mstari ule wa 9. No. Tumesoma kwa sababu ya mstari ule wa mstari gani? Wa 27. So kwenye muktadha tunaona Paulo anazungumzia mambo hapa kabisa, kuna mambo ya muhimu. Alafu anasema kwamba je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? So Paulo kutoka kwa Torati akiwa anafundisha kwa habari za namna wachungaji wanafaa waweze kuangaliwa. So tukaona kwamba anatumia Torati kufundisha umuhimu wa kuweza kuwaekemeza wahudumu wa Injili, na alitumia Torati. Kumbe nashangaa sana, kumbe hata Torati imefundisha kwamba wanaowahudumia kwa habari ya mambo ya kiroho wanahitaji wapokee kutoka kwenu. Haleluya. So Paul hakufundisha kutoka hewani, alifundisha kutokea kwa maandiko ya Agano la Kale na mambo ambayo si rahisi kuyaona kule, hata ukienda kule inahitaji kabisa uwe umefanya study na kufundishwa vyema kwa habari za Biblia. Na tukiendelea kwenye muktadha, Paulo anasema 1 Corinthians chapter 9 verse 10 and verse 11. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake. So kumbe wakati ambapo tunahubiri Injili pia tunatarajia kuvuna kutoka kwa waumini. So verse 11 inasema ikiwa sisi Tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? So ni mambo ambayo kabisa yako wazi, na shida ni kwamba mafundisho yanapofundishwa vibaya ama tafsiri ya Biblia inapotafsiriwa vibaya, unakuta kwamba mafundisho na matumikio yanakuwa mabovu mno. So Paulo anasema mambo ni so tunaona mambo ni yale yale, kuwategemeza wahudumu wa Injili. Mstari wa 12 wa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 12 anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi, lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. So tunaona Paulo ameleta hoja nyingine kwamba licha kuwa kuna wale ambao wanapokea vitu kutoka kwenu, na tunaweza tukasema kwamba kulingana na statement ya Paul, baadhi ya kuna wale ambao waliokuwa wanatumika, yani waliokuwa wanaongoza kundi, kuna wale ambao wakati kuna uwezekano kwamba walikuwa wanaitisha. Haleluya. Walikuwa wanaitisha kwamba hapana, mnahitaji kusimama na sisi, mnahitaji kutusaidia. Maana Paulo anasema hata yeye ana haki pia kuuliza, pia hata yeye ana haki ya kuuliza, lakini anasema kwamba hakutumia huo uwezo, hakutumia njia kama hiyo ya kuweza kuuliza. Na ni kweli kabisa. So ukiona mhubiri anauliza si dhambi kabisa. Haleluya. Kama anauliza according na maandiko, unahitaji kumunderstand. Haleluya. Maana watu wengine mchungaji akiuliza kwamba bwana, mmekuwa ni kama mchungaji akuja sema bwana, na nyinyi mmekuwa ngumu sana, mmekuwa mikono kavu. Nina njaa bwana, nina njaa. Usianze kufikiri bwana sasa pastor ameanza kuomba sasa. Wakati mwingine anaweza ona mmekuwa ngumu mno kabisa mpaka ajitetee sasa. Haleluya. Mpaka ajitetee, lakini si mbaya akiuliza kulingana na maandiko, si mbaya, lakini anaweza akachagua kuuliza ama achague kunyamaza. Haleluya. Lakini tunapofundishwa tunaona kwamba si vyema ifikie hapo mchungaji kuuliza, ni vyema waamini wachukulie jambo hili kama wajibu wao kwa mchungaji. Haleluya. Ama kwa hudumu wa Injili. So tukiangalia maneno haya anasema lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. So tumeona maneno anasema kuvumilia, twayavumilia. Huku ni kujitesa. Haleluya. Kuvumilia huku ndio kujitesa. Anasema Paulo anazungumzia kuhusu kwamba anasema kwamba nautesa mwili wangu na kuutumikisha. So ndio tunaona kwamba yeye licha kuwa anachunga makundi ya Mungu, yeye hakuwa na waomba anawaitisha, lakini alikuwa anavumilia mara mingi, alikuwa anakaa tu katika hali ya kuvumilia. Anasema huko kuvumilia ni kujitesa, ni kutoruhusu haki yako ifanye ulekee katika utumishi wako. Yaani licha kuwa una right, una haki ya kuitisha na hawakupatii, usitumie njia kama hiyo kwamba kwa sababu hawakupatii ulekee, yani ulekee katika utumishi. Haleluya. Uanze kuweka speed governor. Useme nyinyi naona kabisa mmekuwa wangumu sana, hamtaki kusimama na mimi, na mimi sitajitoa kwa ajili yenu. Paulo afundishi hivyo. Anasema licha kuwa hakuwa na hakutumia huo uwezo. Wakati mwingine unakuta ili ni kanisa la Wakorintho, kuna uwezekano kwamba walikuwa wazito wa kuweza kufanya nini, kutoa kwake, lakini anasema kwamba alikuwa akivumilia. Haleluya. Alivumilia kabisa katika hiyo hali kuwatumikia waamini. So wewe unahitaji kupaki katika kuvumilia. Mtumishi wa Injili, ndugu yangu, utakuwa kuna wakati ndugu Robert utakuwa na unachunga kundi. Usiwahi ingia kwenye kundi ukitarajia umeweka matumaini hapo kwamba sasa watasimama na wewe. Na maana ukiweka tumaini hapo kwamba watasimama, maana Biblia inasema unafaa kutumainia. Haleluya. Lakini usiweke sasa ndio umewekea maanani pale, maana wakikufail unaweza weka tumaini kwa Bwana ambaye anakusa mioyo yao. Haleluya.
Maana ukiweka matumaini yote hapo kwamba sasa hawa ndio watasimama na mimi, wakikufei hautaendelesha injili, utaachana na mambo ya injili. Maana kuna wakati mwingine umefika mwisho mpaka unasikia kichwa kama kinakaa kuchanganyikiwa. Na niambie watu ambao ungetarajia watasimama na wewe, wakikosa, wakikufeli utafanyaje? Unaweza kosa kwenda ipatani. Sasa leo hata tufungui waja tu nienda kutafuta vile ambavyo nyumba yangu, familia itakula. Paulo anasema paki katika kuvumilia. Uwe unapewa ama upewi chochote, paki katika kuvumilia. Haleluya. 1 Corinthians chapter 9 13 to 15, kama umefika kwa Biblia yako ni vyema kuisoma. Anasema hamjui ya kuwa wale wasifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waiutumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Anapotumia madhabahu hapa ni nafikiri ni Luka ambaye amenukuu katika Agano la Kale. Haleluya. Ni Luka amenukuu kulingana vile ambavyo makuhani walivyokuwa wanahudumu wakati ule. Lakini kwetu hatuna madhabahu leo. Lakini tunafanya kazi ya Bwana, tunamtumikia Bwana. Haleluya. Anasema na Bwana vivyo hivyo ameamuru. So ni Bwana ambaye ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Haleluya. So ni Mungu ambaye ameruhusu kwamba wanaohubiri injili wapate riziki katika hiyo injili. Haleluya. Mfano kwamba mhubiri anaweza wacha kazi yake akuja kuwahudumia, ama ameacha kazi yake ameenda kufanya crusade, ameenda semina mahali. Unajua ameacha shughuli zake, ameacha kujiangalia. So wakati amekuja anahitaji apokee riziki. Haleluya. Apokee riziki kutoka kwa wale ambao amewahudumia injili. So anasema Mungu ameamuru kabisa kwamba wanaohudumu wapate riziki kwa hiyo, wapate riziki kwa hiyo. So anasema verse 15, lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi. Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote apatilishe huku kujisifu kwangu. Haleluya. Hii Paulo amejitoa. Hii ni hali ya kujitoa kabisa. Haleluya. Ni hali ya kujitoa kwa ajili ya kulitumikia kabisa kanisa. Amejitoa kwa njia yote ile kwa ajili ya kumake sure kwamba kanisa linajengwa. Tuangalie katika maneno haya kwa umakini. Anasema lakini mimi sikutumia mambo hayo. Yaani hakutumia nini? Mambo ya kutai haki yangu ya muhudumu wa injili. Mambo gani ambayo yeye hakuyatumia, yani hakuweza kuyatumia. Yeye hakutai. Haleluya. Ni haki yake kutai, ni haki yake kufanya nini? Kutai kutoka kwa waamini. Lakini yeye hakutumia mambo yale. Haleluya. Hakutai, mambo ya kutai haki yake ya mhudumu wa injili. Ana right ya kusema mimi ni mhudumu, mimi ni mchungaji wenu, nahitaji ABCD kutoka kwenu, lakini hakufanya hivyo. Verse 17 na verse 18. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu. So kumbe kazi ya utumishi ni kwa hiari. Haleluya. Kazi ya utumishi, watu wa Mungu, tunaifanya kwa hiari. Hatufanyi tukitarajia mshahara. Haleluya. Tukifanya kwa hiari, anasema tutapata thawabu ama nina thawabu. Ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. So kama unafanya kazi ya Mungu kwako upate kulipwa. Kuna watu wengine kanisani wasipoangaliwa wanaacha kufanya kazi ambayo wamekuwa wakifanya kanisani. Kama unafanya kwa ajili ya kulipwa, iko balaa. Ni kama tu wahubiri wahubiri, yani waimbaji. Mwimbaji anasema kwamba anahubiri gospel, si ni kweli? Mwimbaji anasema mimi nahubiri gospel kupitia uimbaji. Na tukifuatilia kwa habari za injili, injili tumepewa bure na tunaitoa bure. Haleluya. So injili hailipwi. Sasa wewe umesema wewe unaimba nyimbo za injili kwa ajili ya kufikia watu wengi. Lakini shida unafanya biashara. Haleluya. Hizo ni kama biashara haramu, kwa sababu Unahitaji kama ni kuhubiri injili, maana hebu nielewe, mimi nakuhubiria injili. So injili yangu nimeweka kwenye kaseti ama kwenye CD, si ni kweli? So wakati ninakuhusia, ni nini ninakuhusia hicho? Nimekuhusia injili. Maana ile compact, ile kaseti ama ile CD yenye imetengenezwa ile ama ile ule wimbo wakati nimeweka kwa kitu na kupatia, umuhimu ni kilicho ndani, si ni kweli? So kila utapata ndani ndio nimekuhusia. Haleluya. So nakuhusia injili wakati ambapo ninasema ninahubiri, ni kama kwenda kwa watu nataka waokoke, lakini unasema ndio niwahubirie na nahitaji malipo kwanza. Haleluya. Mfano unasikia mwimbaji anafaa enda kuperform mahali. Waimbaji wako wengi sana ambao wamepopea. Ukikumuita kwenye kanisa la kwa kanisa lenu, lazima mnaakrini pesa ngapi cash, ama unampa deposit, alafu akija kuperform akimaliza umpe pesa zile. Alafu huku anatai kwamba anahubiri nini? Injili. So unahubiri injili wakati unafanya nini? Unauza injili. Haleluya. Jambo ambalo si sawa. Paulo hapa anasema anafanya kwa nini? Kwa hiari. Haleluya. Unafanya kwa hiari. So kama kweli kabisa unataka kufikishia watu ujumbe wa Mungu kupitia nyimbo, basi usiuze. Unahitaji kufanya kwa karama yako. Haleluya. Unahitaji kufanya kwa karama yako, ama wote watakaosikia wakikubariki kama vile ambavyo, maana kulingana na Paulo anasema wakati yeye hajatai ama nimeenda kuhubiri mahali, si vyema kutai, si ni kweli? Waumini wanahitaji kufanya nini? Wakupatie wenyewe. Haleluya. Wasema hapa tumbariki mchungaji. Haleluya. Tumebarikiwa na neno kutoka kwake na sisi tumbariki na vitu vyetu vya mwili. Haleluya. Si hali ya kutai, si hali ya kuitisha. Ndio nikuje kwenu nahitaji APCT ndio nikuje. Hiyo unakuwa unauza na unafanya biashara kwa njia nyingine ambayo unataka tujue kwamba si biashara, lakini ukweli ni kwamba utakuwa unafanya biashara. Anasema kwamba akifanya kwa hiari kuna thawabu, lakini kama si kwa hiari, maana anasema ameaminiwa uwakili. Haleluya. So hii kazi tunafanya kwa hiari. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila karama. Ataitoa injili bila karama. Haleluya. Anasema nitaitoa injili bila karama, bila kutumia kwa utimilifu, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika injili. Haleluya. So yeye atafanya nini? Atatoa injili bila kuitisha, kufanya, anasema bila kufanya nini? Bila karama. Haleluya. So yeye anatoa injili anatoa injili kwa hiari. Anaani amejitoa. Haleluya. Amejidhabihu mwenyewe. So Paul akijitenga, akitenda kwa hiari ana thawabu. Paulo anasema ukitenda kwa hiari una thawabu. So ni kama watu ambao wanaimba, wanauza hizi vitu, cassette, CDs za nyimbo na kadhalika na za mahubiri. Ujue ni kama unapata thawabu tayari. So unapata malipo. Ya, kama unaweza anza wimbo mpaka utajirike kwa huo wimbo wakati unauza uko kwenye kari. Mtu unakuta uko kwa kari, mwimbaji anakuja anasema, anaongea, alafu anasema nina nyimbo yangu nimetoa hapa na hiyo wimbo unazungumza kitu fulani, naomba aliye na 200 na hiyo CD moja nauza shilingi 200 tu unipromote. Anasema unipromote. Sasa inamaanisha kuna watu wako na pesa wengine hawana. Sasa kunawezekana kuna ujumbe mzuri kwenye wimbo ule, lakini kwa sababu sina pesa sitapata ujumbe ule, si ni kweli? So itategemea pesa zangu ndio nifanye nini? Nipate kununua ule wimbo ndio nipokee ujumbe. So kama sina pesa ina maana kwamba sitafanya nini? Sitapokea ujumbe. Tuko pamoja? So ndio Yesu anasema nimewatuma nendeni, manake mnaenda. So tunaenda kwa karama zetu. Haleluya. Sisi wenyewe tunakaramika kwa ajili ya kwenda kufanya injili. Haleluya. Paulo anafundisha hivyo, tunakaramika kwa ajili ya kufanya injili. Tunakaramika. So wokovu haufanyiwi kazi. Haleluya. Wokovu haufanyiwi kazi. Thawabu unafanyia kazi.
Thawabu unafanyia kazi. Wokovu unapata bure, lakini inapokuja suala la kujitoa, lazima unajitoa. Thawabu lazima ujitoe, lazima ufanye kazi ya mhudumu wa Injili, lazima ujitoe kwa ajili ya kufikia wengi, ujitoe kwa ajili ya kuelimisha watu wa Mungu. Usiokoke tu alafu kae tu ndivindee. Utaulizwa na wewe ulifanya nini? Utapataje thawabu wakati ambapo ulikaa tu? Unahitaji kuonyesha watu njia ya kweli, njia ya kweli, njia ya kweli. So thawabu ni malipo ya uaminifu kwa Injili ambayo Bwana huwapatia watendakazi katika shamba lake, ambayo ni habari za huduma. Thawabu ni malipo ya uaminifu. Unajua Paulo alikuwa mwaminifu, anasema yeye alijitoa kwa hiari. So alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Kwa sababu hiyo thawabu ni malipo ya uaminifu kwa Injili ambayo Bwana huwapatia watendakazi katika shamba lake. Katika shamba lake. So kazi ni habari ya huduma. Tunapofanya huduma watu wa Mungu ni kazi, tunafanya kazi katika shamba la Bwana. Haleluya. Thawabu ni malipo ya uaminifu kwa Injili ambayo Bwana huwapatia watendakazi katika shamba lake. Shamba lake pale nazungumzia kwa habari ya kufanya huduma. Haleluya. So unaona maybe kila mtu hapa ameacha shughuli angekuwa anafanya. Haleluya. Kila tunafanya ni kazi ya Mungu. Haleluya. Hii ni kazi tunafanya. Na hii kazi tunafanya hatutarajii malipo kutoka kwa wanadamu. Haleluya. Tunafanya tukitarajia kwamba tutapata nini? Thawabu kwa Bwana. So unafanyia kazi ni malipo ya uaminifu. So thawabu unafanyia kazi na ni malipo ya uaminifu. Haleluya. Nafikiria Paulo anasema nisije nikakata, nikatumikia wengine, nikahubiri watu wokovu lakini wenyewe nikakataliwa. Kukataliwa pale tutaona huku mbele. So wokovu ufanyii kazi. So anaendelea kuzungumzia hiyo reward ama hiyo thawabu kwa 1 Corinthians chapter 9 24 na 25. Tuone. Je, hamjui? Hiyo ni verse 24 na 25. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupika mbio hupika mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pikeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Paulo ana quote, yani amezungumza lugha ya picha kunukuu kwa habari za football. Yani not football, michezo. Hata unaweza sema football ama kukimbia mbio. Haleluya. Kukimbia mbio, anasema hawa wanapokimbia mbio wanakimbia wengi, lakini mmoja ndio huwa anashinda na anapata thawabu. So anasema na sisi pia hao wanapokea taji inayoharibika, lakini anasema yetu ni taji isiyoharibika. So anatumia mfano wa michezo kufundisha juu ya hiyo thawabu. Paulo anatumia mfano wa michezo kufundisha juu ya hiyo thawabu. Kwenye michezo mtu anapewa taji inayoharibika, lakini kwa Mungu anapewa taji isiyoharibika. Haleluya! Hiyo ndiyo tofauti. Kwenye michezo watu wanapokea taji zinazoharibika, lakini kwa Mungu unapokea taji isiyoharibika. So taji yetu ni tofauti. Twende wenye Wakorintho wa kwanza 9:26 na 27. Tunaendelea kusoma tu kwenye muktadha. Hata mimi napika mbio vivyo hivyo, si kama asitae. Napikana ngumi vivyo hivyo, si kama apikaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. So mpaka hapo tumeona mazungumzo yalijikita kati ya thawabu, si ndio? Yaani kwenye muktadha tunaona Paulo alikuwa na mazungumzo yake imejikita sana katika habari za thawabu, reward. Na akawashauri. So alikuwa anatoa Mashauri kwenye kanisa. So anasema anatoa mashauri, anasema pikeni mbio mpate. Haleluya. Pikeni mbio mpate. Mpate nini? Taji ama thawabu. Haleluya. Mpate thawabu. Kisha anawaambia hata mimi napika mbio vile vile. Haleluya. So mimi napika mbio na nyinyi pikeni mbio. So mhubiri analeta mfano kwamba kama vile anavyojitesa na kutumikisha mwili wake, vivyo hivyo na kanisa liwe lichukue mfano ule. Haleluya. Ona, Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. So Kristo ni mmoja aliyetumikisha mwili wake na kuutesa kwa ajili ya kufanya nini? Ya Injili. Haleluya. Kristo angelala njaa, ako milimani, anaomba, anafunga kila saa, anaombea wanafunzi wake. Anaombea watu, aliomba, alijinyima raha kwa ajili tu ya kufanya nini? Injili ipate kupokelewa. Haleluya. Haleluya. So Paulo anasema hivyo tena kwa kuutesa mwili wangu. So Paulo anapika mbio kisha anawaambia hata mimi napika mbio vile vile tena kwa kuutesa mwili wangu. And so hayo mateso ameyataja hapo juu. Anasema uvumilivu katika mazingira yoyote ili aweze kuhubiri injili kwa watu wa aina zote. So Paulo anaita mateso yale kama uvumilivu. So uvumilivu katika mazingira yoyote ili aweze kuhubiri injili kwa watu wa aina yoyote, anaita kama mateso. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unajua hizi habari za injili by the way ni challenge. Naweza enda mahali maybe hata hukuwa vizuri kabisa. Unatarajia kwamba baada ya kumaliza kuhudumu watakuchenga kwa kitu angalau. Unakuta wanakuambia, "Pastor, tumeshukuru sana, tumebarikiwa. Asante sana. Tunajua kwamba tutaonana tena." Na viti unachomoka pole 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 unaenda. Haleluya. So kunakuwa na challenge. Maybe ulikuwa umetarajia kwamba hawa jamaa vile nimewaangalia wameniita, najua kwamba wako watanichenga, hawezi niacha hivyo. Lakini unakuta baada ya kumaliza unapewa kwa heri. Haleluya. So unahitaji kuendelea, usikate tamaa. Haleluya. Verse 18 mpaka verse 18 mpaka verse 23. First Corinthians chapter 9 18 to 23. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika injili. Yaani Paulo hakutumia uwezo wake wote kwa ajili ya kutai kutoka kwa kanisa. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, anasema amekuwa huru kwa watu wote, na nilijifanya mtumwa wa wote ili nipate watu wengi zaidi. Ai, Paulo kweli anafundisha. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Haleluya. Nafikiri hapo inahitaji maelezo ya kina kabisa kwa upana, ili watu wapate kuelewa kabisa kwa kina ambayo hatuwezi tukayafanya leo. Naona anasema nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Haleluya.
Amen.
Si kwamba watu wanatenda dhambi na wewe unaenda kutenda dhambi na wao. Haleluya. Je, mtu akisema ukienda kwa watu ambao wanatenda dhambi na wewe unafanya nini? Unakuwa kama wao, unatenda dhambi pamoja na wao. Haleluya. Si habari ya kutenda dhambi na wao. Wanakunywa pombe, ndio kwa sababu tu unataka kuwashika, inabidi nao ufanye nini? Upomoe pombe ili upate kuwashika. Tutoke huko kabisa. Haleluya. Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo. Sasa hapo anazungumzia kuna sheria mbili, Sheria ya zenye zimeandikwa kwa Romans chapter 8 verse 1. Nafikia anasinukuu, anazungumza sheria hizo hapa. So azungumzii sheria ya Mungu hapa, azungumzii Torati. Ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nilikuwa mnyonge ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishi Ili kuishiriki pamoja na wengine. So ukisoma Wakorintho 9:27, kwenye King James inasema "But I keep under my body. But I keep under my body and bring it into subjection, lest that by any means when I have preached to others, I myself should be a castaway." Hallelujah. Kuna neno cast away, cast away, cast away, eh? Ni cast away. Kuna neno cast away, cast away. Cast away kwenye Kigiriki ndio hilo neno nisiwe nikafanya nini? Nikakataliwa. Cast away. Neno cast away ni neno la Kigiriki. Neno cast away ni neno la Kigiriki, naweza kukuspelia A T for dog, T for dog, A alafu T, alafu O K O K I M O S, A T O K I M O S, A T O K I M O S, atokimos, ikiwa na maana ya to be disqualified. Neno atokimos lina maana ya to be disqualified or to miss a reward. Ni neno to be disqualified or to miss a reward, ama kukosa thawabu. So cast away ni neno lina maana ya kukosa thawabu, to miss a reward or to be disqualified. Na hata Biblia ya TKU imeandikwa, Biblia ya TKU imeandikwa hivi, Biblia ya TKU, TKU: "Na udhibiti mwili wangu kikamilifu na kuufanya unitii kwa kila jambo ninalotaka kutenda. Ninafanya hivi ili mimi binafsi nisikose thawabu." Unaona? Sasa unaona yeye ameelezea kiundani kabisa, nisikose nini? Thawabu. So Paulo alikuwa anaongelea kuhusu thawabu, ili nisikose thawabu baada ya kuwahubiri wengine habari njema. So tunaweza tukaona kukataliwa. Paulo anasema ninawahubiri wengine anapohubiri injili kwa wengine anaangalia kwamba yeye asije akakataliwa. Kukataliwa pale, to cast away, ni kukosa thawabu. Haleluya. Ni neno kukosa, yani ni anazungumzia kukosa thawabu ama to miss a reward. So kukataliwa pale azungumzii kukataliwa mbinguni, si kukataliwa kutoka kwa Mungu, si kukataliwa kutoka kwenye ufalme, bali ni kukosa nini? Thawabu. Haleluya. Kwenye baadhi ya tafsiri za kisasa za Kiingereza wameondoa neno cast away. Haleluya. Kuna kwenye baadhi ya tafsiri za kisasa za Kiingereza wameondoa neno cast away. So mfano tuangalie NIV. NIV, Biblia NIV, NIV inasema, "Everyone who competes in the games goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do not run like someone running aimlessly. I do not fight like a boxer beating the air. No, I strike a blow to my body and make it my slave so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize." So naona yeye ametumia disqualified for the prize. So atatumia neno cast away, ametumia neno to disqualified. Hallelujah. Ndio muhimu wa kuangalia tafsiri zingine. So kwenye boxing ama kwenye ngumi, boxing ni ngumi, ukishindwa unapoteza mkanda, si ni kweli? Ukishindwa unakuwa umepoteza mkanda, lakini wewe mwenyewe haupotei, lakini wewe unaokolewa na refa. Haleluya! Ona kwenye boxing, ngumi, watu wawili wanapigana, Na wanapigania ule mkanda, ule mshipi, unaelewa? Sasa wakati wanapigana mangumi, si refa yuko. Sasa wakati unapigwa unaanguka, refa huwa anakuja kukusaidia usiumizwe. Lakini so wakati umeshindwa, umepigwa knockout, umeshindwa, refa anakuja kusimama hapo, jamaa kuja kukukanyakia hapa ama akakuongeza nyingine. So anakuja anasimama kabisa hapo, anaweka defense. Sasa wewe ukishindwa kwa namna hiyo, wewe mwenyewe hautapotea, lakini ule mkanda utapotea. Kama ulikuwa na mkanda unashindania, huo mkanda utaenda kwa mwingine, hutaupata. Haleluya. So thawabu yenye ungepata ndio utapoteza, lakini wewe mwenyewe utafanya nini? Utakuweko, refa atakuokoa. Haleluya. So Mungu tayari ametuokoa, lakini tusipofanya kazi ya injili, kazi ya huduma, tutakosa thawabu, lakini tayari tutakuwa tumeokolewa. Haleluya. Anasema kuna Biblia inajiita ni NLT. NLT ni Biblia ka translation gani hiyo? NLT. NLT nasema all athletics are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away, but we do it for an eternal prize. So I run with purpose in every step. I am not just a shadow boxing. I discipline my body like an athlete, training it to what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified. Ametumia tena neno disqualified. So kuwa disqualified ni kupoteza kitu. Hallelujah. Kuwa disqualified ni kupoteza kitu. Ukiweka kwenye akili ya kawaida, kuwa disqualified, mtu anaweza kuambia maybe umekataliwa, si ni kweli? Umekataliwa. Lakini kuwa disqualified kulingana na matamshi ya Biblia hapa tunaona kwamba ni kuwa umepoteza kitu, lakini wewe mwenyewe haujapotea. Haleluya. Wewe mwenyewe hujapotea, lakini kuna kitu umepoteza. So kukataliwa kwako kuna kitu ambacho umepoteza. Haleluya. Si kwamba wewe mwenyewe unakataliwa ama unapotea. Yaani kila alichokifanya imepotea, haina matumizi. Yaani unaweza kuwa hata ulikuwa ni kama umejitoa kwa muda mrefu, lakini mwisho unaambiwa kazi yote uliyoifanya haina nini? Haina thawabu. Haleluya. Haina matumizi, haina madhabahu. So fikiri mtu, chukulia mfano mtu ako kwenye chuo. Chukulia mtu yuko kwenye mtu yuko chuoni. Ako kwenye chuo. Na maybe ameanza form 1 na ameenda form 4. Haleluya. Ameenda form 4. Alafu apoteze cheti. Umetoka form 1 mpaka form 4. Wakati umepoteza cheti, unajua unaonekana kama hukusoma. Si ni kweli? Unaona dada? Umesoma class 1 mpaka standard 8. Alafu wakati ambapo ukakosea ama kuna jambo likatokea, cheti chako wewe ukawa haujapokea. Unajua utakuwa kama mtu kusoma. So wakisema kama tunataka watu wenye walifika class 8, wewe unaenda pale. Wanasema na make sure kwamba uko na stakabadhi zako za class 8. Nani alifika 8? Ndio. Haya. Leteni stakabadhi. Unawekwa kwa watu ambao hawakufika class 8. Hallelujah. So utakuwa umeokoka hivi kabisa, halafu mwisho unakosa thawabu, utakuwa umeshangaza. So inawezekana mtu kupoteza thawabu kwa kuhubiri injili kwa nia isiyopasa. Hallelujah. Yaani inawezekana mtu kupoteza thawabu kwa kuhubiri injili kwa nia isiyopasa? Ndiyo. Hallelujah. Paulo ameelezea kwenye sura ya nyuma. Hebu unaweza andika hili swali. Inawezekana mtu kupoteza thawabu kwa kuhubiri injili kwa nia isiyopasa?
Alafu andika hapo, ndio inawezekana mtu kupoteza thawabu kwa kuhubiri injili kwa nia isiyopasa. Ndio Paulo ameelezea kwenye sura ya nyuma, nataka tuone. Yaani nauliza hivi, inawezekana mtu kupoteza thawabu kwa kuhubiri injili kwa nia isiyopasa? Ona, sisi hapa tayari tumeokolewa na Bwana. Haleluya. Sasa wewe umefundishwa vyema, ukatoka hapa ukaenda ukapatilisha ulichofundishwa vyema. Tuko pamoja? Nataka mnisikize vizuri. Mumefundishwa vyema, wakati umetumwa ukaenda kupatilisha kile ulichofundishwa vyema, ukawa unafundisha mambo yako mwenyewe. Je, swali linabaki, unaweza ukapoteza thawabu kwa sababu ya hicho? Dada, wewe tunakufundisha vyema, alafu ukitoka hapo ukienda nje haufundishi kile, ufundishi watu kile umefunzwa. Wewe unafundisha kitu kingine tofauti. Je, hiyo imetosha wewe kupoteza thawabu lako? Ndio. Haleluya. Paulo anasema kwenye 1 Corinthians chapter 3 12 to 15. Wakorintho wa kwanza 3:12 mpaka 15. Tufike pale. 1 Corinthians chapter 3 verse 12 to 15. 3 12 to 15. Anasema hivi: lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Haleluya. Sasa hapa watu wa Mungu ndio kuna changamoto. Paulo anasema hivi, maana siku ile itadhihirishwa. So ona, kazi ambayo tunaifanya ya injili mbele za Mungu itaonekana wazi. Haleluya. Unajua sasa ndio kuna vitu vimejificha, siri ziko kwetu sisi. Kwa Mungu hakuna siri. Wakati tutafika kwa Mungu akifunuliwa, yaani tunapofunuliwa na Kristo, tunamuona face to face. Kila kazi ya kila mtu. Ona, mhubiri haijalishi ulikuwa na mamilioni ya watu. Haijalishi ulikuwa na mamilioni ya watu. Haijalishi ulikuwa na watu wachache. Kila ulichowafundisha watu hao, utakapofika mbele ya Mungu wako, kitawekwa wazi. Haleluya. Kitawekwa nini? Wazi. Anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya huu msingi, akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Dhahiri maana itaonekana. Haleluya. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. So kazi ya kila mtu inapimwa mbele, itapimwa. Ikipatikana imeteketea, manake haipo. Yaani ona, umefanya kazi, umehubiria mamilioni, umefanya miujiza, umefufua, umefanya mambo yote ya miujiza. Lakini ona, mnafika mbele za Mungu sasa. Mungu anasema nataka kupima ni nani ambaye alifundisha exactly fundisho lake. So tukifika kwa Mungu, kila mtu atakuwa anaonekana wazi. Wewe ndio ulikuwa, wewe uliokoka ndio, lakini ukafundisha watu kusafisha nyota, kuvunja madhabahu, kuwa wachawi. Haleluya. So utaonekana wasiwasi kasi yako. So ona mbele za Mungu utaonekana kana hata kama ulikuwa na watu milioni 1. Kama kasi yako ikipimwa ipatikane kitu ambacho kimeteketea kipo, maanake kasi yako ikipimwa alafu ionekane hayo ndio mambo ambayo ulikuwa unawajenga watu wa Mungu, uliwafanya wakainua chuki ya kwa wengine, wakaona uadui ndani ya wengine. Maanake kwa Mungu utaonekana kama hukufanya kazi. Haleluya.
So utakuwa kama mtu ambaye hukuhubiri maji na ulikuwa na watu milioni 1 duniani, lakini kwa Mungu unaonekana una hata, yaani hakuna kazi ulifanya. Na mtu alikuwa na watu wawili, kama aliwafundisha vyema, kazi yake itaonekana ipo, atapata thawabu. Haleluya. Sasa hupati thawabu kwa sababu ya wingi wa watu, unapata thawabu kwa sababu ya kila ambacho unasema kwa watu. Haleluya. So kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata nini? Hasara. So miaka yote ambayo ulikaa duniani ukiambia watu wewe unahubiri sana, alafu inaonekana mbele za Mungu huna kakitu, yaani hukuhubiri bwana. Wanaambiwa kuna kazi ulifanya. So utapata nini? Hasara. Kazi yako ndiyo itakayoteketea. So kazi ya mtu ndio itateketea, lakini mtu yule anaokolewa. Haleluya. So mtu apotezi wokovu, lakini kazi yako ndio itapimwa. Ukipatikana kwamba haukufanya kazi, haukuhubiri sawasawa na injili ya Kristo, haukujitoa sawasawa na kuhubiri kweli za injili. Paulo ameanza na kusemaje? Kwenye kanisa ana uwezo wa kutai, lakini hakufanya hivyo. So anaumia, anajitesa, anavumilia kwa ajili ya kufanya nini? Ku make sure kwamba anafundisha kanisa kitu kilicho sawa. Mfano, kanisa halitaki kusaidia, watu wamekuwa wazito. Nakuja hapa na sasa nyamaa, nina mahasira zangu, nasema sasa hapo mpaka nitumie force. Watu wa Mungu, hata tithe yenyewe hamtoi. Sasa nimeona nikakaa nikafikiria, kumbe mtakulwa na laana. Mbinguni mtakataliwa na mtaingia kwa sababu hamwezi mkatoa. So unajua nimeshaanza kubadilisha injili kwa sababu nimeshindwa kuvumilia. Sasa nimeingia katika hali ya kulaani, hali ya maasira. Haleluya. So nitajikuta kidogo kidogo, so wakati nimetishia tishia pesa inatoka vizuri. Unafikia kesho nitahubiri injili nzuri. Narudi hapo tena kuwatishia. So ni kidogo kuna mtu aliimba tindi moja, tindi mbili, kasoea kwamba mke wako unampa kifuniko moja ya pombe anakunywa. Kesho atakwambia jana kalikuwa kazuri, niongezee tuwili. Anapomoa, anaona kana maruirui kana kuja kuja. Kesho nyingine anasema ongeza tu tatu. Kesho nyingine tu nne. So hivyo hivyo anazoea, anakuwa mlevi. Haleluya. So mhubiri anajua watu hawapoteangi tu. Mtu anaanza pole pole, anaona hii njia inazaa matunda, hii haizai matunda. So nitakulaje, nitatajirikaje? So nikitumia hii njia nitatajirika haraka. Na kuna wahubiri wengine ukikutana nao watakwambia kwamba wewe unalalia maembe bwana. Pesa iko ndani ya hao watu. Kwani wewe unahubiria nini? Kuna pesa. Niite tu siku moja. Kuna watu unasema uko na watu 20. Uone kama sitatoa Sunday moja ndani yao siku hiyo, kama sitatoa 5,000 zenye huwa sitoki. Ama 10,000. Na kweli akija atatumia trick na maneno ya kukushawishi na ukali, alafu anakutishia. Anasema kuna mtu hapa hata ninapozungumza kwa ajili ya kutoa anasema nitoe nisitoe, nisitoe, nitoe nisitoe. Wacha nikwambie, Bwana tayari amekuona. Moto uko mbele yako. Na kile unataka kufanya ni kumwibia Bwana. Na unaweza toka hapo ukakosa kufika kwako, ukakufa njiani ukaenda jehanamu. Wewe. Watu si wanakopa kufa we. Mtu unaona tu ametafuta mbali penye alikuwa ameficha mtu tu hela, anatoa pole pole anasileta. Haleluya. Paulo hakufanya hivyo. So ni vyema kujua kuwa somo letu la last Thursday ndio tunaendelea nalo. Paulo anasema nikisha kujua kuwa msukumo nasema ni vyema kujua kuwa msukumo wa huduma sio mambo ya kidunia. Haleluya. Msukumo wa huduma sio mambo ya kidunia. Ufanye injili kwa ajili ya kupokea vitu vya kidunia hii. Haleluya. Mahitaji ya kimwili, msukumo wa kidunia maana yake mahitaji ya kimwili. Umaarufu. Acha niseme hivi, ni vyema kujua kuwa msukumo wa huduma sio mambo ya kidunia. Mambo gani? Mahitaji ya kimwili, umaarufu. Haufanyi huduma kama unafanya huduma ili uwe maarufu, Kuna uwezekano thawabu utapata, maana thawabu utapata kwa watu au mazingira ya kuvutia. Yaani unataka kufanya, kuna watu wengine hawezi kuja kwa kanisa ndogo, watu wengine hawezi enda kwa kanisa lenye halina keyboard, halina vyombo, watu wengine hawezi enda kwa kanisa lenye lina matope. Wanataka kwenda kanisa ambalo wanaona vichwa vya watu, kuna makeyboard, kuna drum set, kuna vitu vya nguvu. Haleluya! Wanaona watu wakiingia kanisani makali wamekesha pale.